Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumekuja hapa kupambana na Yanga, ni timu yetu tunajua. Baadhi ya wachezaji wetu ni mashabiki wa Yanga. Manake kuna wenye tunafuatiliaga mechi za Yanga. Tunajua ni timu kubwa, tumejiandaa vizuri kuja kukabiliana nayo.
Maswali kama yapo kuhusiana na mchezo wenyewe.
Naitwa Mwele Cheto kutoka TBC. Amesema hapo, amenishtua kidogo kwamba baadhi ya wachezaji ni kama wanashabikia Yanga. Sasa itakuwaje mnakwenda kucheza na kama wapinzani wenu itakuwaje?
Kweli kuna wachezaji wanaoshabikia Yanga na kuna wengine wanashabikia Simba pengine. Nilisikia kaka. Kwa hiyo uwanjani hapatakuwa ushabiki. Sababu sisi kuna wenyewe viongozi wametuahidi tuweza kushinda. Sasa utaweka ushabiki mbele kuliko maslahi. Na tuweka vitu pembeni, tutapambana tuweze kufunga inshallah.
Swali lingine? Swali lingine?
Nina swali kwa Nardine kutoka Asas Media. Tumeona Yanga imefanya vizuri msimu uliopita na imefika hadi fainali. Nyinyi ni timu ambayo bado haijafika mafanikio hayo. Hiyo inawapa pressure kwa namna gani kuelekea mpambano kesho, kwa sababu tayari Yanga imeshakuwa giant kwa ukanda huu kwa mafanikio ambayo amepata msimu uliopita. Nyinyi kama wachezaji na benchi ya ufundi mnawaandaa vipi kuelekea katika pressure kama hiyo? Sababu kuingia kawaida tu hakuna hata mchezo kupoteza kwa historia, lakini kimchezo mpaka dakika 90 zipite, unaandaliwa vipi kisaikolojia, na mpaka sasa hivi mnaiona vipi Yanga kuelekea hiyo?
Naam. Ukiangalia statistic ya Yanga na sisi ni tofauti. Yanga iko juu sana kuliko sisi. Lakini mpira wote uko mdomoni, miguu ndio inacheza. Uwanjani mambo mengine. Tutajitahidi, tumejiandaa vizuri na tutajitahidi kupambana. Mimi na imani Mungu anajua kitakachotokea. Kama tutashinda Mungu anajua, kama tutashindwa anajua pia. Lakini sisi ni kutia nguvu tu tuone kama tunaweza tukashinda, lakini matokeo Mungu tayari anajua. Tusubiri kesho inshallah.